Maombi mengi lazima tu huku mwanzo ukutane na ugumu, ukutane na mwamba ambao ukipiga kelele inakuwa kama inakurudia wewe mwenyewe, unaomba inakurudia mwenyewe, ni kama Mungu anisikii, baba baba baba. Kwa hiyo lazima uipitie. Bwana Yesu asifiwe. Luka 18 mstari wa kwanza anazungumza kwamba, ama tuisome Luka 18.
Luka 18.
Ndio.
Luka 18 mstari wa kwanza.
Ndio.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Ishie hapo. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Alijua kabisa mtu wa Mungu tunapoanza kuomba utakutana na nini. Na ndio maana alikuja kusema mbele wala wasikate tamaa. Mpaka na kufariji kwa neno hilo, ujue huku mwanzoni kuna kukuru kakara kuelekea maombi. Kuna changamoto kuelekea maombi. Hautaomba tu kirahisi rahisi tu kwamba mimi nimemwona Mungu nitaomba kirahisi. Ah, Yesu nakupenda. Hakuna kitu kama hicho. Ni kwamba unapoelekea kule mbele kwenye maombi yenyewe, hapa anatuambia kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, alafu wala wasikate tamaa. Mpaka kutokukata tamaa, ina maana huku nyuma kuna changamoto za kutosha ambazo siku hiyo waweza kumwomba Mungu. Unaingia kanisani humu unaona kama jengo hili, jengo mbona sielewi kabisa, hili jengo nalionaje? Unakuta unaanza kuomba Yesu nisaidie, unaangalia unakuta ni dakika moja tu imepita. Leo mbona sielewi kabisa, mbona nitafanyaje? Unajikuta ulikuja kwenye maombi vizuri tu, lakini baadaye unajikuta umeomba dakika 5. Hizo dakika 5 zinakuwa kama mlima wa sio wa siku ngapi. Kwa unajikuta unaishia kutoka. Mimi nakwambia pale, usitoke mapema kabla hujapata maombi. Usitoke mapema, kwa sababu hizo changamoto ni za mwanzo kuelekea maombi. Ni za mwanzo, yaani ndo utakutana navyo, kwa sababu umetoka kwenye zizi la adui ambao adui alikuwa amekuzingira kwa miaka yote. Sasa Yesu anakuita, njoo mwanangu nikuvushe. Wewe ndiye unahitaji kuomba msaada. Sasa fikiria, kuomba msaada wakati uko ndani ya zizi la adui ni changamoto, mpaka aje kusikia yule mwingine si rahisi, ni kazi ngumu. Kwa unapoita Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, kwanza kwa lazima Yesu ajiulize, huyu mtu anayeniita yuko wapi? Mbona nasikia mikelele? Asikii maneno unayosema Yesu nisaidie. Nimesema maombi ya kwanza ni yale ya mikelele tu, hauelewi. Kwa unajikuta Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Wewe unasema nisaidie, yeye kwa anaona mikelele tu. Hii mikelele inatokea wapi? Hii mikelele inatokea wapi? Baadaye anaangalia na kuona ni wewe uko kwenye zizi la adui. Anaanza kuangalia, kuna mtu pale anaomba msaada. Mbona amenyanyua mikono ingawa kelele zake sisikii? Mbona ameinua mikono? Mbona yuko mazingira ya? Mbona ni kama sisikii anachoongea, lakini ni kama huyu mtu anahitaji msaada. Kwa unajikuta tu Mungu mwenyewe au Yesu mwenyewe anakuja na kushika mkono usipoacha kuomba. Maombi mengi yatakubebea mizigo ambayo haya sasa changamoto yake, ili ufikie kule kukubebea mizigo lazima ukutane na geti hili. Ili geti ni kubwa sana, kuliruka ni kazi, mtu wa Mungu. Yaani ni vile ambavyo mimi naongea vile ambavyo nimepitia. Ilikuwa kazi sana, yaani kuomba hivi Yesu Mwokozi, hivi huyu Yesu yuko wapi? Mpaka namuomba hivi, hawa tunataniana. Imani walileta wazungu, tunataniana hivi Yesu yuko wapi? Na ndio maana mpaka unakuta tunamchukulia Yesu kama mjomba. Tunamuomba tu kama ni mjomba vile. Hatuchukulii uzito wowote. Unajikuta tu upo unaomba, ile machozi yakikutoka, yaani hutaki yaguse ngozi hii. Kwa unajikuta tunapoomba unataka ni na ndio maana samani. Ndio maana kujilemba na maombi haviendani. Nisamee tu. Yaani kujilemba na maombi haviendani. Kwa unajikuta ulipaka wanja yako vizuri humu, vizuri kabisa, umepaka kwenye nyusi humu, ukapaka poda yako ile nyekundu. Kwa unajikuta ukiomba kuja kutoka mtu wa Mungu, masizi ametoka humu kwenye nyusi amekuja hapa hapo, anafanya hivi. Kwa unajikuta kabisa huwezi kumkaribia Mungu kiwango anachotaka. Sasa hapa mwanzoni haya maombi ya kelele, haya maombi ya kelele ndio atakayokupeleka kule ambapo vitu vyote tunavyoviona vya maana uanze kuvipuuza. Ila kwenye maombi ya kwanza haya utakwenda na vyote, kwa sababu ni vitu vizito. Unakwenda na hiki, unakwenda na hiki, unakwenda na hiki.
Na ndio maana inakuwa sio rahisi kumwomba Mungu kwa sababu umeenda na vitu vingi. Kwa hiyo unapomwomba Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, anakuja kukupunguzia mzigo ule. Yaani anakuambia hebu mwanangu achia hiki, nataka nikusaidie nini? Kumbuka ulikuwa unaita huku umeshikilia sijui nini, yaani tamaa, sijui dhambi za aina gani na manini na manini umeshikilia huku, alafu huku unaita Yesu nisaidie, kwa sababu huku umeona mauti. Sasa unaposema Yesu nisaidie kule mbele, anakwambia hebu achia hicho, nataka nikusaidie nini? Achia hicho. Unajikuta unaachia, unaelekea sehemu nyingine. Achia hicho mwanangu, unaachia, unaelekea sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa hatua ya kwanza nikajifunza sana kwenye hichi kitabu cha Bila Maombi Mengi. Mimi nilijua maombi mengi ni kupiga kelele, Bwana nimekuja kwako nisaidie masaa kadhaa. Kumbe maombi mengi ni yale ambayo yatanitoa mzigo ama nitapata majibu. Kama utaomba, nimesema pointi ya pili, nimesema kwamba ni maombi yale ya kupata amani leo alafu kesho unakosa amani. Kumbuka ya mwanzoni, yawezekana ulipita mwezi hujaona uwepo wa Mungu. Yaani unaomba hujaona uwepo wa Mungu. Ni hayo maombi ya makelele ambayo usipoacha yatakufikisha hatua hii. Ambayo ya pili ni leo unapata amani, kesho unakosa amani. Wiki hii unapata amani, kesho kutwa unakosa amani. Kwa yale nayo anakuambia imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Kwa unafika pale siku hiyo umeomba Yesu nisaidie, Yesu nishike mkono. Ukifika hapo unakuta leo amekushika mkono, unasikia mwepesi. Yaani unasikia kama kupaa vile, unasikia kama kuondoka vile, yaani kifua kinakuwa kimepumzika. Kwa unapojisikia hivyo, kesho unakuta unaamka, unakuta utafikiri kuomba jana. Mkame. Yaani hali mbaya, hata huyo Yesu Yesu unakuta umuelewi kabisa. Sasa Yesu aliyenisaidia jana, afu leo ananifanya niwe mkame. Maana yake nini hii kitu? Kwa nini jana mbona nilisikia kupaa kabisa, alafu leo nasikia ugumu? Sasa hapo anasema imewapasa kumwomba Mungu wala msikate tamaa. Hiyo ni hatua ya pili ambayo inakupelekea kule ambako utakuwa ni mtu wa kuomba kila wakati, alafu na amani isiyokoma itakujilia. Ambayo ni pointi ya tatu nimezungumza hivi kwamba maombi haya mengine ambayo utayafikia ni yale yenye kutua mzigo. Kiasi kwamba unaiamini nyumba ya ibada, unamwamini Mungu kwamba nikishafika pale naenda kutua mzigo. Hiyo ni hatua ya tatu ambayo hata maombi yasikubali yakubali, wewe unajua nikifika pale naenda kutua mzigo. Hizi hatua tatu tu ukiweza kuzishika na ukatembea hivyo hivyo utafaulu sana. Utafaulu sana, wala adui hata kurudisha nyuma, wala hata kukatisha tamaa. Yaani unajua tunaishiaga kule kwa Yesu ni kama mbona wengine wanamshuhudia? Mbona wengine wanamshuhudia, mbona mimi sijamuona? Huko hatua ya kwanza. Si hatua ya pili unasema ni kweli nilimuona siku ile, niliona amani ya Mungu siku ile. I say itakuwa yuko kweli, lakini mbona leo hajanisaidia? Ila niliwahi kumuona, ujue kwa hatua ya pili hiyo. Lakini hatua ya tatu, umuone Mungu usimuone Mungu, bado tu utampenda vya kutosha, bado mzigo wako utatulika. Unajikuta tu unakuja kumwomba Mungu, ukipiga magoti yako, kuna wakati mwingine utajikuta unabubujika, mtu Mungu, Yesu asante. Wewe mbona ni mzuri, wewe ni baba, hakuna kama wewe, wewe ni mzuri, mzee wa siku uliyenisaidia. Asante baba, mzee wa siku uliyeniponya hivi, umenifanya mimi kuwa hai. Asante mzee wa siku. Mungu wewe ni mwema, hakuna Mungu kama wewe, wewe ni mtakatifu, hufanani na kitu kingine. Baba wewe ni mwema. Alafu unakuta siku hiyo umempongeza mpaka umejisikia vizuri. Kesho unakuja ukiliona jengo hili, ile ni hatua ya tatu. Kesho unakuja unakuta unaliona hili jengo, unaona hivi ni mimi nilikuwa nampongeza yule mzee, ni mimi nilikuwa nampongeza baba. Kwa unaanza kutumia uzoefu wa hatua ya kwanza uliopita na hatua ya pili uliopita. Ukifika hatua ya tatu hii, hata kama utaona ukame, utaamini kupitia vile Mungu amekuvusha, utasema kupitia jengo hili nimemuona Mungu, kupitia ibada hizi nimemuona Mungu. Kwa hiyo unazungumza hii, ukifika hii hatua ya tatu, mtu wa Mungu, Mungu aonekane asionekane, atabaki kuwa Mungu. Moyo wako ndivyo utakuwa. Moyo wako ndivyo utakavyomwadhimisha Mungu. Kwa hiyo msingi mkuu wa maisha ya mwamini ni maombi. Maombi, maombi, kuithamini nyumba ya ibada. Hii nyumba hii, mtu wa Mungu, hii usiione kama ilivyo. Nimesema hivi, maombi mengi yatakufanya, yatakubebea mizigo.
Sasa kama yatakubebea mzigo, hii nyumba inahitaji kuthaminiwa kwa hali ya juu. Nyumba zetu, watu wa Mungu, tuliwekaga marumaru, tulipiga bati, hazikutusaidia, tuliishia kulia. Nyumba zetu hizi tumeishia kupigana na waume zetu, nyumba zetu tumeishia kupigana na ndugu zetu, nyumba zetu tumeishia kutukanana, hazijatusaidia. Na ndio maana Daudi akazungumza kwamba katika nyumba usije ukadanganywa, mtu anakwambia wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sawa, ndivyo ilivyo, mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa unaweza kuabudu Mungu popote, usijali. Hata ukiwa nyumbani unaweza kumwomba Mungu, usijali. Mtu wa Mungu, hii nyumba ina thamani sana, ina thamani sana kiasi kwamba Mungu ameamua kuliweka jina lake mahali pa ibada. Na ndio maana anasema msiache kukutanika kama ilivyo desturi. Ina maana katika kukutanika, huyu ana nguvu hii, huyu ana nguvu hii, huyu ana nguvu hii. Unasema jamani, hata mchungaji anakaa chini anamwomba Mungu, Mungu nisaidie. Kwa ni nyumba ambayo tunakuja kutiana nguvu, huyu ana nguvu hii, huyu ana nguvu hii, baadaye inakuamsha, inakuwa ni kitu rahisi sana.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii nyumba ya ibada, hii nyumba naomba tuithamini watu wa Mungu. Wapendwa wa Morogoro, hii nyumba ina thamani kuu. Na ndio maana kuna kitu ambacho anazungumza sana Pastor kwamba siwezi kujenga nyumba yangu ikiwa nyumba ya mzee iko vibaya. Yaani aliwezungumza hivyo kwamba siwezi kujenga. Kumbuka tulikuwa na hela kidogo, lakini ile hela akafanyaje mtu wa Mungu? Kaamua asiweke marumaru kwenye nyumba tuliyojenga. Akasema siwezi kukalia mimi nyumba nzuri nayo siwezi kukaa, alafu nikamwachia mzee tunaabudu na mishimo mishimo hivi. Akasema nyumba yangu naibaki, hebu ngoja nimpambe mzee wa siku. Leo hii unajikuta ukikaa mle unamwitia mzee wa siku kwa amani. Yesu, tuko hapa, wewe ni mzuri. Yaani hata ukimwomba hivyo naye anashuka. Watu wa Mungu, nilijifunza kitu sana kwa Daudi. Daudi alinifundisha kitu kimoja, Kumbukumbu na Mambo ya Nyakati wa Kwanza 28, utaisoma ile sura nzima ile, unajikuta ile Daudi mtu wa Mungu anampamba mzee wa siku, anampamba, anasema babangu, ninunue nini niweke marumaru, babangu ninunue nini niweke dhahabu, babangu ninunue nini niweke hiki, babangu anaweka wapiga vinanda 4,000, anaweka nini. Ni nyumba ya Mungu yote hiyo, hashughuliki na kwake. Kumbuka aliandaa mazingira mazuri ya kumwabudu Mungu. Kwa mimi ningewasihi kwamba msingi kwanza wa muamini ni maombi. Ikiwa maombi utayathamini sawa sawa, yatakupeleka na wewe kumthamini Mungu sawa sawa. Unajua nyumba ya Mungu ikitumika vibaya, hata kuithamini itakuwa kazi. Lakini kama utaona uzito, I say, kumbe nyumba ya Mungu ndio ilivyo. Kumbe nyumba ya Mungu inatakiwa niibebe kwa uzito huu. Kumbe itabeba. Kumbe inanibebea mzigo. Kumbe inanisaidia hivi. Ninapozungumza mimi kuhusu mizigo, mtu wa Mungu, nilikuwa na mzigo lizito. Yaani kumbuka na ufupi huu, basi nilikuwa na mzigo wa aina gani? Yaani nililemewa kiwango gani? Na ufupi huu alafu na ubonge uliokata tamaa, yani ule ambao ni utegemei mtu ataisha leo wala kesho. Lakini mzee wa siku amenibebea mzigo mpaka leo naonekana hivi. Kirahisi kabisa mtu kupitia nyumba hii. Mwambie jirani yako kwamba nyumba hii, mwambie nyumba hii itakubebea mzigo.
Itakubebea mzigo.
Hata pia kuongea maneno ya imani, labda kuzungumza hivi, nasema sema nyumba hii, alafu unakuta unamwambia jirani yako nyumba hii, lakini rohoni hausemi, nayo ni hatua ya kwanza kuelekea hatua nyingine. Kwa hiyo sasa mimi nasema nyumba, yaani kila kitu cha kimungu hatua ya kwanza inakuwa ni nzito. Yaani una claim tu kama mtoto mdogo, sema aonyeshi mwalimu pale, anaonyesha yeye akiweka B, Sasa hata kwa Mungu hivi hivi, mtu wa Mungu anakuambia piga hatua, unasema yaani ina maana hauelewi kile kinachoendelea. Amesemaje? Tumwabudu Mungu hivi, Mungu anamwabudu hivi, Mungu anasema Mungu mzuri hivi, unamuonaje? Unaje kwamba mzuri? Kwa hiyo usikate tamaa, ni hatua ya kwanza kuelekea kumuona Mungu, hatua ya pili.